J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Habari bwana.
Fresh, habari za leo?
Habari kabisa.
Mambo yanasemaje?
Shwari, Mungu amejalia tumekutana tena, dirisha la usajili likiwa limefunguliwa na tunashuhudia tetesi nyingine zikitimia, nyingine zikiwa zilikuwa ni story tu. Kwanza dirisha la usajili umelipokeaje vile ambavyo kwenye klabu yako usajili unavyoenda, lakini kwa faida ya mtazamaji jitambulishe kwa majina kwanza.
Asante. Kwanza kwa jina naitwa Jabiri Musa, hapa kijiweni ananiita mwenyekiti wa kudumu wa eneo hili. Labda nizungumze kitu kimoja, dirisha la usajili nimelipokea vizuri, hususa kwa wale ambao wana tija ya usajili, kwa sababu unajua dirisha la usajili inakuwa nzuri kwa wale ambao wana tija ya usajili. Kama huna budget huwezi kuona dirisha kama ni nzuri, lakini kama una budget ya usajili basi dirisha hili inakuwa ni nzuri sana, hususa kwa Simba Sports. Dirisha la usajili ni nzuri kwa sababu tuna bilionea kijana, tuna tajiri, kwa hiyo tuna fedha, kwa hiyo lazima tuenjoy dirisha hili. Lakini huwezi kuambia watu wa Yanga wakafurahia dirisha hili kwa sababu hawajaweka bajeti ya usajili wao na wala hawasajili wao. Wao wanasogeza. Ndio maana unaona Simba Sports kila mchezaji ambao wanamtaka wao wanaenda kuuliza bei, wananunua, wanavunja mkataba. Lakini Yanga Afrika anasubiria mpaka mchezaji amalize mkataba wamsogeze. Kule usajili wa Chama kwenda Yanga ni kusogeza, sio usajili ule. Ile tunaita kusogeza kwa sababu ni mtu ambaye anahitaji mshahara tu, hana sign fee Chama. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna tofauti usajili wa Simba na wengineo ambao wanasajili katika nchi ya Tanzania ambao tupo sasa, kwa sababu wenzetu wanasajili wakiwa hawana mtu mmoja. Umeelewa? Lakini Simba anasajili wakiwa wana tajiri, wana bilionea Mo Dewji. Ndio hapo unapoona pana utamu wake katika kuchukua wachezaji. Wakati unaangalia usajili ambao unafanyika au baadhi ya wachezaji ambao wanakuja ndani ya klabu, unaona kabisa kwamba Simba Sports wamezingatia kwanza uwezo wa mchezaji katika performance ya muda ule, na pia umri, na tatu pia kuangalia nidhamu ya mchezaji mwenyewe ambaye anataka kuja kuchezea mpira miguu katika klabu. Lakini vilabu vingine havijaangalia hivyo, wanakurupuka tu. Unashangaa leo huyu kaja, huyu kesho. Kwa sababu gani? Unajua sijawahi kuona viongozi ambao wako chini kwenye mpira kama viongozi wa Yanga. Haiwezekani unaanza na mchezaji ambaye anaingia, yule ambaye bado yupo hujawakamilishia watu kuweza kumleta. Kwa hiyo ni moja kwa moja unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana. Ni kama alichokifanya Engineer Hersi. Unamwachia Aziz Ki kumtangaza, kumuongeza mkataba, lakini unaenda kudili na Chama. Maana yake unaonekana kabisa kwamba Chama hajaja kucheza mpira ndani ya Yanga, amekuja kwa ile azimio la kusema alienda Msoga, sasa hivi yuko wapi? Yuko Yanga. Hilo ndio azimio, lakini sio kumsajili kwa ajili ya ushindani, kucheza kwenye pitch. Chama hawezi kushindana na vijana, sababu Chama huyo huyo tulikuwa naye Simba Sports. Hawa watu wa Yanga walikuwa wanamuita Chama mzee, Chama Chiba. Umeona hao? Sasa leo limegeuka, lakini kwa sababu watu wa Simba wengi ni wastaarabu, hatuwalipizii kwa maneno hayo. Sisi tunasema mchezaji Chama amefanya makubwa, lakini Chama huyo huyo huwezi kumzungumzia misimu miwili iliyopita ya sasa katika kucheza mpira. Ukitaka kumzungumzia Chama utamzungumzia misimu minne ya nyuma. Umeona, ndio maana kila mwana Yanga akitaka kumzungumzia Chama anakuambia aje tu, hawatoi game performance kwa muda ule ambao amecheza. Chama kaifikisha Simba hatua ya nafasi ya tatu kwenye ligi. Saido kaifikisha Simba nafasi ya tatu kwenye ligi. Wai leo wazetu wanaona hawa ni bora. Mimi niseme tu kitu kimoja, Chama ameenda kumalizia mpira wake Yanga, Chama akacheze kwa mafanikio, Chama ataendelea kuwa ndani ya Yanga kwa sasa. Kwa sasa hivi sisi kama Simba tunaangalia mafanikio sasa ya usajili na kuangalia mafanikio ya aina ya wachezaji ambao tunawaleta ili tukakamilishe zoezi letu la usajili, tuwe tukacheze ligi, tukacheze mashindano ya shirikisho ili tuweze kukua katika ubora wetu ule ule ambao tuliupoteza kwa miaka mitatu iliyopita ndani ya Tanzania, lakini kwa Afrika bado tuko pale pale. Unajua waandishi wa habari, muwaambie watu wa mpira, Simba imepoteza ubora Tanzania tu, lakini nje ya Tanzania, Afrika, Simba ina ubora wake mkubwa, iko nafasi ya 7 na bado inaendelea kufanyaje, kufuatiliwa katika peji yao official kuwa ya pili Afrika. Kwa hiyo ni klabu bora na klabu ambayo ina washabiki ambao ni bora na tunzo. Kwa hiyo yote kwa yote niseme usajili ni mzuri na wachezaji wanaosajiliwa na Simba pia hawa wanne ambao tumewaona sasa hivi wameingia ni wachezaji wazuri na ni wachezaji ambao wanahitaji kucheza mpira hata kesho kiwaamsha. Ndio maana unakuta kuna mchezaji wetu mmoja mshambuliaji yule kaja na mabegi matano. Umeelewa? Kila begi moja milioni 1 na yale mabegi yote ameweka, hujui kiatu chake ameweka utamlogea wapi? Kiatu kijui kiko begi gani? Ndio maana amekuja full. Yaani ukikuta timu unasajili wachezaji kama wale vijana, alafu anakuja moja kwa moja, hiyo klabu ujue ni kubwa na nimehakikishia mchezaji stake zake na ubora wake na bima yake. Kwa hiyo wachezaji hawaji tu hivi hivi. Kuna timu nyingine imemsajili mchezaji kaondoka kwanza kaenda kwao, baadaye ndio arudi. Lakini Simba mchezaji anayekuja ni moja kwa moja. Hata leo alituambia tutambulisha baadhi ya vifaa vingine au kocha ukiona amekuja ujue ndio moja kwa moja. Kwa hiyo sisi tunafurahia usajili ndani ya klabu ya Simba kutokana na Mo Dewji Kutokana na tajiri aliyokuwepo kwa sasa hana mbambamba, hela yake anatolea kwenye mfuko wa shati, anampa mchezaji anakuja. Ndio maana tunaenjoy kama wana Simba. Hakuna mtu ambaye anaenjoy usajili wa mwaka huu kama watu wa Simba. Watu wa Yanga hawaenjoy, watu wa Azam hawaenjoy, watu wa Mtibwa hawaenjoy, lakini watu wa Simba tunaenjoy na tuna furaha. Na hata ukituona hapa kama tumenenepa fulani kutokana na tajiri sasa ameamua kufanya yake, tajiri ameamua kurudisha heshima, tajiri ameamua kwenda na Simba, tajiri ameamua tutumie hela zake na Simba Sports. Ndio maana nawaambia na Simba wenzangu, tujiandae kuiona Simba, Simba Day kima cha chini 20,000. Tajiri si hatutaki bure. Tunataka tutoe hela zetu mfukoni, tununue tiketi tukawaone wachezaji ambao wapo ndani ya klabu ya Simba. Hawa wanaotaka bure hawa, sisi hatuhitaji. Mo Dewji tunajua una hela, lakini sisi tunaomba tununue tiketi. Usio ukatufanyia mechi hata bure. Hatutaki watu wa Simba. Tunataka hela, na ikiwezekana sasa hivi tujipange, tuweke kidogo kidogo, tuje tununue jezi, tuweke kidogo kidogo, tukanunue tiketi kwa ajili ya kwenda kuiona Simba Day. Na tajiri kasema kila mechi ya Simba ya ligi naye atakuwepo uwanjani kwa sasa. Kwa hiyo kuna maajabu yake ambayo yamekuja kubadilika ndani ya Msimbazi, yamekuja kubadilika ndani ya mpira wa Tanzania, yamekuja kubadilika pia kwa washabiki wa mpira. Wote watataka kamuone Mo Dewji uwanjani. Kwa hiyo nina imani Simba na ile hasara ambayo imetangazwa na bodi ya ligi itakuwa itangazwe tena kuhusu wachezaji washabiki kuingia uwanjani. Mo Dewji kaja mazima. Kwa sasa hivi bodi ya ligi mtakuwa mnavuna hela zenu vibaya mno, kwa sababu washabiki watajaa. Kama hujaenda kumuona mchezaji, si ndio maana yake utaenda kumuona Mo Dewji. Umeona balaa la Musa hilo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinakuja kikubwa sana ndani ya Simba na Tanzania kiujumla, na usajili ambao unafanyika kwa sasa. Na bado haujaisha. Bado kuna kitu kizito kinakuja. Juzi nimemsikia semaji la Kafa anasema hivi, kuna mtu mmoja utamtambulisha huyo. Basi tukimtambulisha siku hiyo, kamera zote zinazima, simu zote zinazima. Na sisi tunajiandaa kama wana Simba. Na mimi naamini ni kweli kuna kitu hicho kitatokea. Kuna mmoja atatoka mitaa ya karibu, kuna mmoja atatoka mitaa ya mbali. Hao watu wawili hao, mimi nina uhakika tajiri lazima atarukana mmoja. Tajiri ashindagi na kitu, na akiruka na mmoja hapo, basi unakuta nchi nzima inahamia Simba. Tumezimisha kila kitu ndani ya nchi na Afrika kwa ujumla. Kati ya watu wawili hao, akitua mmoja tu, basi ujue kweli simu zikizima, utaona Mama Samia mwenyewe anasema Mo Dewji unachokifanya sasa unaenda kuwaondoa miundombinu ya Tanzania mibaya, unaleta mizuri. Nadhani hata mama mwenyewe atakuwa anafurahia. Na hapa alipo mama anajua Mo Dewji anachokifanya ndani ya nchi, kwa sababu katika watu ambao mama anahusudu Mama Samia ni Mo Dewji akiwepo Tanzania, anafanya vitu vyenye uhakika na akimwajiri mtu anampa stake zake. Lakini kinachokipenda zaidi kwa Mo Dewji ni kuto wachezaji kumvunjia mkataba, kuto kudai FIFA. Ukiwa timu wadaiwa sugu mnaharibu mazingira yote. Sasa naamini Mo Dewji mchezaji ambaye anaondoka hawezi kudai. Umeona juzi hapa Luismiquissone kaachwa na Simba, ametambulisha na Jisongo huko kwao. Tayari hana malalamiko ya kusema sio nadai hela yangu. Lakini ingekuwa ni ule upande wa vijana, ni ule upande ule wa mazoea, ni ule upande wa bondeni, ungesikia sasa hivi FIFA wanakuja wanafungia kwanza, hamna kusajili mpaka mlipe. Kwa hiyo Simba Sports kupitia tajiri ambaye tunaye kwa sasa Mo Dewji, tajiri ambaye ni mwekezaji mkuu, tajiri ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya Simba, mimi nina imani tutaenjoy, na waandishi wa habari mtakuwa mnavuna furaha kwenye mpira wa miguu mwaka huu, tutaenjoy sana. Na wachezaji wanakuja wakubwa.
Jabiri, umezungumzia kwamba nyie ni moja kati ya mashabiki ambao mna furaha kubwa sana kwa sasa, lakini pia Young Africans nao wanajinasibu kwamba wana furaha kubwa kwa sasa kwa sababu usajili ambao wameufanya kumtangaza Chama kama umezima sajili za timu nyingine zote habari zao.
Yeah.
Lakini kikubwa sasa hivi kuna tetesi ambayo kama umepita katika mitandao ya kijamii tangu asubuhi leo kwamba Jean Baleke asemekana ambaye alimaliza akiwa na goli 8 msimu uliokwisha akicheza ndani ya klabu yenu Simba Sports Club, tayari Yanga wanaenda kumalizana naye.
Umeona balaa sasa hivi. Sasa hapo kuna furaha gani? Yaani unamsajili Chama, unamsogeza Chama kwa mshahara, ana miaka 34 ya pasipoti. Je, miaka 30 tukienda kwa baba yake na mama yake Chama, hata kwambia Chama ana miaka 40. Kwa sababu unajua katika pasipoti sio wenyewe ni wasafiri, tunajua. Unapoenda kuchukua pasipoti yako, lazima uweke miaka yako angalizo. Kuna miaka ya kuweza kutoka nje ya nchi. Umeelewa? Sasa ili upewe pasipoti naambia nina miaka 34, 33, nimezaliwa 91 kama Chama. Lakini ukienda katika uhalisia wake Chama ana zaidi ya hiyo. Na kama uamini, mchezaji yote ambaye anachukua timu ambayo inachukua wachezaji wenye umri kama huo haendi kuchukua taji lolote. Kwa hiyo Yanga inaonekana mataji tena Tanzania sasa hivi haiwezi kupata hata kwa dawa. Sababu inawezekana unaanza na Chama ambaye ana miaka 34, 33, unamwacha Aziz Ki na Gaga ana miaka 28, 26. Maana yake hapo ina maana washabiki wa Yanga kweli. Ndio maana mimi nawaambiaga katiba ya Yanga inasema kujua kusoma na kuandika unaruhusiwa kuchagua kuchaguliwa. Katiba ya Simba inasema lazima una degree ndio uongoze Simba. Inawezekana wa Yanga darasa la 7 hawajui maana ya umri, lakini ingekuwa anajua maana ya umri wangeanza na Aziz Ki ndio wakaja na Chama. Angalia sasa hivi anaenda kwa Baleke tena ambaye kashamaliza. Sasa Simba ichukua wachezaji ambao washamaliza. Sisi Simba tumejifunza kwa TP Mazembe. TP Mazembe ilikuwa na wachezaji watu wazima, wakashika nafasi ya tatu wakaenda shirikisho. Lakini tajiri alivyorudi Katumbi ndani ya TP Mazembe akaenda na vijana, akaenda klabu bingwa. Kwa mimi naamini sisi tunaenda na wachezaji ambao ni vijana, wakina Joshua Mutale ambao wanakimbia hata nzi yenyewe inasubiri. Unajikuta kabisa kwamba una wachezaji ambao wanaweza kufanya maamuzi. Sasa wachezaji hawa mwaka huu watacheza kwa kiwango cha kawaida. Mwakani sasa tunaenda klabu bingwa, tunaenda mpaka fainali, kwa sababu ukimtunza Joshua Mutale, ukikaa naye, ukimpa ile miaka yake uliyompa, stahiki zake kwa wakati, unajua kuna wachezaji wengine wanaenjoy. Juzi nimemsikia anazungumza Joshua Mutale, amefurahi sana kupiga picha na tajiri kijana Afrika. Amefurahi sana kupiga picha na tajiri namba 1 Tanzania, Joshua Mutale. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umeona akikaa na wachezaji analeta hamasa nzuri sana ambayo inakuja. Kwa hiyo Yanga wamchukue Baleke, Yanga wamchukue Chama. Mimi ninahitaji Yanga ni timu ambayo imemaliza kwa sasa, haidaiwi chochote na hairuhusi, sababu Yanga ni timu ya Tanzania ya jumuiya. Simba ni timu ya mashindano ya mchangamoto ndani ya nchi hii. Ukizungumzia Simba umezungumzia TP Mazembe. Ukimzungumzia Yanga umezungumzia AS Vita. Ni timu tofauti mbili na malengo tofauti. Yanga ina miaka karibuni 100 kasoro kidogo, haina uwanja wa mazoezi. Lakini washabiki wao wanafurahi wala hawadai. Wanakuambia kila siku bondeni bondeni. Kwa sio timu ambayo mimi naiona ina tija. Na ndio maana mimi nasema ukiniwekea Chama hapa, Baleke hapa, Pacome hapa, mimi nachukua Fredi, hao wote siondoki nao. Naondoka na Fredi au naondoka na Joshua Mutale. Nitachukua wazee niwapeleke wapi? Angalia balaa, kuna mzee Chama, kuna mzee Pacome, kuna mzee Diarra. Umeona kuna mzee Aucho. Balaa la Musa hili. Yaani pale inabidi sasa hivi Yanga watafute kiwanda cha kuchongesha mikongojo ya kutembelea wachezaji wale ili angalau wawasaidie kwenye kutembea, lakini sio kwamba eti wacheze mpira. Mpira no, hawa wachezaji wameshakubali matokeo kwa sasa. Nyie Yanga mnalazimisha sababu hamna jambo tena kwenye mpira miguu. Blaza, kama waamini tuombe uzima tu. Tarehe 8 Mungu akipenda, mimi sikosi kumfunga Yanga sio chini ya goli 6. Kwanza nina hasira naye, sio 5 ni 6 bila. Huwa mimi ananifungaga 5-1, 5-2, mimi namfunga bila. Na historia nzuri sana. Nikimkamata Yanga namchapa kama mtoto mdogo. Sio chini ya goli 5 bila au 6 bila. Simuruhusu apate goli lolote. Ndio hicho ambacho ninaazimia. Sasa hivi najua kabisa nchi ya Mama Samia imetulia, nchi ya Mama Samia iko huru, nchi ya Mama Samia inatoa maoni kwa mtu yoyote. Na mpaka sasa hivi unavyoona hapa kijiweni tuna enjoy, hatuna mkshari yoyote. Tuna washabiki wa Yanga, wa Azam na wa Simba tupo hapa. Lakini tunavyo enjoy kwenye nchi ya Mama Samia, mama ikiwezekana mwakani mimi kura yangu amepata mama bila wasiwasi. Kwa hiki ambacho anakipiga kwenye mpira wa miguu, nimeenjoy sana kumuona mama anatupa uhuru wa habari, mpaka unashangaa vyombo vya habari vinamtafuta mtu kama Jabiri. Maajabu ya Musa, marais wote wamepita, ilikuwa chombo cha habari mimi sikipati hata nikikitafuta. Lakini kwa mama vyombo vya habari vinanitafuta mimi. Mama kongole, mama tano hizo. Ndio ya kwangu mtangazaji, lakini Simba nguvu moja.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.